Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na tukio ambalo limetrend sana huko mitandaoni likiwa linamuonyesha mwanadada ambaye watu wengi sana nadhani walikuwa wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kimemkuta au ni kipi ambacho amekifanya. Bwana huyu bidada bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba amekamatwa, na hii imekuwa ni tabia ya kawaida siku hizi. Wadada wengi sana wamekuwa na hizi situation, sijui hata hizi tabia wamezitoa wapi, ni kwamba wamekuwa ni wezi. Yani kuna wadada wengi sana wamekuwa ni wezi na imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara wa kwenye maduka wanayouza kwa rejareja, yani hususan kama Kariakoo. Ni kwamba kama una duka Kariakoo bwana, inatakiwa uwe makini sana na watu ambao wanatokea katika biashara yako, inatakiwa uwe nao makini kwa sababu obviously wengi wao huwaga wanakuja kwa lengo hilo, na ukizingatia kwamba sasa hivi hapa bwana, hii ni mwishoni mwa mwaka, ni Disemba hii, tunaelekea miezi ya tunamalizia mwaka huu. Na kama unavyojua kwamba huu ni msimu wa sikukuu wanasemaga hivyo kwa sababu kuna sikukuu mbili kubwa ambazo zinaongozana hapa. Tunazungumzia Christmas, lakini pia vile vile kuna sikukuu ya mwaka mpya. Umeona eh? Sasa huu ni msimu wa sikukuu, kwa hivyo basi watu wanajitafutia riziki. Kwa hiyo kuna wengine wanajitafutia riziki kwa njia halali, wengine kwa njia haramu, wengine ndo kama hivyo wanawatia watu hasara kwa kwenda kuiba kwa ajili ya kufanya hayo mambo. Sasa kibaya zaidi ni kwamba kuna wengine wanaiba kwa ajili ya kwenda kuuza. Naelewa eh? Yani bora hata mtu ambaye anaiba labda avae au awapelekee watoto wake, hapana. Kuna wengine wanaiba in bulk, yani wanaiba kwa wingi vitu, wanaiba bidhaa nyingi, wanaenda kufanya biashara ya kuwauzia watu msimu huu wa sikukuu, wanatengeneza pesa, maisha yanaenda kwa mtindo huo, kitu ambacho kimemkosti huyu bidada ambaye alienda Kariakoo na kwenda kuiba nguo. Bwana alikwenda kuiba madera huko. Sasa bwana, wafanya biashara wamemshtukia, na siku hizi uzuri zaidi ni kwamba maduka mengi sana Kariakoo yamekuwa na kamera, na sio Kariakoo tu, almost maduka mengi sana ya nguo au vifaa vya simu au electronics yote yanakuaga na kamera. Kwa hiyo basi huyu dada bwana amedakwa na alikuwa amekalishwa hapo, ndio maana unasikia walikuwa watu wanamwambia kwamba hiyo mzigo ulioiba itabidi uulipie, lakini pia vile vile unauacha. Umeona bwana eh? So huyu ni bidada ambaye amefanya tukio hilo na wamekuwa ni wengi sana hao wadada, lakini angekuwa ni mtoto wa kiume hapo nadhani angekuwa tayari tunaongea mambo mengine, wangekuwa watu wameisha msurubu, wameisha mshughulikia, wangekuwa wamemtandika kweli kweli. Tofauti kidogo na watoto wa kike, watu waga wanaingiwa imani na kuwaacha kama hivyo, wamempatia mpaka kiti amekaa, na wakaamua tu warekodi ili ku raise awareness kwa wadau mbalimbali, kwa wafanyabiashara wengine na Watanzania wote kwa ujumla kwamba wawe makini msimu huu wa sikukuu bwana, kuna watu wanaenda madukani kwa lengo hilo la kuiba. Umeona mambo hayo. Hebu sikiliza hapa Songo Mbingo lilivyokuwa baada ya dada huyu kukamatwa.
Usijifanye kulia hapo, nitakushenyenta sasa hivi.
Sijui ni kijana gani huyo alikuwa anamwambia huyu dada kwamba asijifanye kulia watamshenyenta sasa hivi. Sijui alikuwa anamaanisha nini.
Usijifanye kulia hapo, nitakushenyenta sasa hivi.
Alipie hiyo kwanza.
Alipie hiyo dazeni nzima.
Hiyo inalipwa Eh.
hapo anaiacha. Yaani unalipia hapo unaiacha.
So huyu dada bwana alikuwa ameiba dazeni nzima ya madera kama unavyoona hapo mapajani kwake, na alikuwa anajisikia aibu kweli kweli. Kama ilivyokuwa kawaida, mwanamke bwana akijisikia aibu lazima ajifanye analia ili watu wamhurumie au wawe upande wake. Kwa hiyo ndio hicho alichokuwa anakifanya hapa huyu dada, aliiba dazeni nzima, sijui alikuwa ameifichaje, lakini hilo ndo lengo lake lililokuwa, lakini akakamatwa.
Usijifanye kulia hapo, nitakushenyenta sasa hivi.
Alipie hiyo kwanza.
Alipie hiyo dazeni nzima.
Hiyo inalipwa Eh.
hapo anaiacha. Yaani unalipia hapo unaiacha.
Yaani kama
Oya, nyie huku fungueni basi. Fungueni huko nyuma isije ndo wezi wengine. Ah, huwezi kujua. Angalia muuza mifuko anaingia ndani. Ah ah. Huko. Out, out.
Chukua,
chukua, pelekwa juu akapigwa viboko sawa sawa. Kamanda mchukue, na atolewe pale.
Yeah, so kwa habari ambazo tumezipata kwa watu ambao walikuwepo kwenye tukio ni kwamba huyu dada bwana alikuwa hayuko mwenyewe, alikuwa yuko na wenzie. Sasa hao wenzie walikuwa wanamchanganya huyu ambaye ni muuzaji, yani walikuwa kama vile mmoja anaulizia mwingine anajifanya anakagua kagua. Kwa hiyo wakati huyu anamuuliza anaulizia, ndipo ukipoteza tu, yaani ukipoteza ile site ukawa unamsikiliza wewe anayekuuliza, huyu mwingine huku ndo anachukua anabana katikati ya mapaja. Nadhani kuna mifuko labda au kuna nguo anavaa, anafunua tu dera chapo anaweka kwenye mapaja alafu anakausha. Sasa wakati anafanya hivyo, kwa bahati nzuri ndo akadakwa na ndo haya yakamkuta. Kwa hiyo page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue, ambapo imekuwa ni kama vile ni tabia, imekuwa kama vile ni kawaida, tunaweza kusema hivyo kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuwa wakijihusisha na haya mambo, au wadada wengi sana wamekuwa wakijihusisha na mambo haya ya kuiba kwenye maduka ya watu huko, wakati wenzao wanafanya biashara kwa ajili ya kujikimu kimaisha. So hapo kuna page wameandika kwamba mdada amekamatwa akiwa anaiba Kariakoo. Wakaelezea hapa kwamba mfanyabiashara wa vijora na madera Kariakoo ameshare video kupitia mtandao wake wa TikTok ambayo inamuonyesha mwanamke anayedaiwa kuiba dazani ya vijora kutoka dukani kwake. Umeona bwana. Kwa bahati nzuri ni kwamba wakaita askari waje wamchukue wampeleke huko kwenye vyombo vya sheria zaidi. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwa sababu wakizubaa pale kuna watu wana ghadhabu, kuna watu wameshaibiwa sana, wanaweza wakamfanyia chochote kile kibaya. Wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana vipi tena huyu kijana anasema anataka kumshenyenta. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Dama TZ anasema kwamba bwana, kiukweli msicheke wala kusema vibaya. Hayo ni maisha. Kwenye haya maisha watu wanapitia nyakati ngumu sana na hawana hata mtu mmoja wa kuwashika mkono. Maisha haya ndugu zangu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba huwezi jua ni nini ambacho kimemkuta huyu binti mpaka kufanya matukio kama hayo ya wizi. Haya, huyu hapa ana Ali anaandika kwamba Ali bro underscore KWA ameandika kwamba wezi wapo wengi sana Kariakoo. Kama haujaiba au kuibiwa kitu lazima uibe mke wa mtu au mume wa mtu. Kwa hiyo basi huyo dada bwana aachiwe tu asepe, kwani hivyo vikanga ni shilingi ngapi? Wengine mnahonga hadi magari, majumba na vitu vingine vingi vya thamani. Simu mwachie tu huyu dada aende. Acheni kuaibisha watu kwa vitu vya 50,000. Hata 50,000 utakuta haifiki. Wewe dada Mwarabu, huoni aibu kumdhalilisha mwanamke mwenzio? Mbona Waarabu mna maadili sana, tena mpo mstari wa mbele kusaidia watu. Mwacheni huyo dada jamani aende. Acheni hayo mambo ya makamera na hivyo visimu vyenu feki. Kuna mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani kuhusiana na hili? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.